Naam, hello wavere yangu wavere wakaya jero kwa marandu hunaho nimkaribisha ni mwe vipindi vyetu vya Wavere Wakaya. Kabla hachira tukuendelea na kipindi chetu, na nzidi kumkumbushani kwa waja ambao hawana tukusubscribe, hakikishani msubscribe. Kusubscribe kwa kusababisha wageukewa mwanafamilia wa Upendo Records Media ama ugeukewa kwanza kabisa kupata kila video yetu mpya ambayo chikulava kila weekend. Na mada yetu ya jero yangehusu wavere yangu ambao yani yangehusu kuhusu kudumisha usafi. Usafi wadumishwa vihi? Mvere waungwa muda wose ugauke washughulikia nyumba yako kwanza, and then washughulikia na wazana wako. Wazana wako ama nyumba yako ngo ishughulikie vihi? Waungwa first priority yako igauke ni usalama wa nyumba yako na wanao. Yani usalama wa nyumba na wazana nao ni wadumishwa na usafi. Waungwa muda wose umanye nyumba yako vino i clean, msafi, wazana wako mwasafi, kila chintu chako chimahali salama. Uchafu ni kusababisha manyonjo tofauti tofauti kwetu na kwa wazana wetu pia. Kwa hiyo waungwa mbwani vino wewe ukwingira kunyumba vinongo ukagone, uhakikishe kila chintu chako kuchisafisha kale. It doesn't mean that hala hido ugonire mpaka kukacha hagauke na uchafu male. Kuna wadudu mbalimbali ambao wakusababisha bakteria hawakuonekana wachafua. Kwa hiyo unanuka naho yakubidi urudie kutana mbwani kujamanya usafi, ili mradi kuhakikisha nyumba yako isalama na wazana wako salama. Usafi wangu usababishe vi gauka mtu ambaye muda wose akutumia mazi. Mazi sio mtu atumia mazi ambe kisa wanywa mazi male, no. Kusunta via, kutoa deki nyumba, kuhuta nguo, kusafisha na ni derbi zako. Wabira mtu chilongere, yani chilongere maisha yetu ya Afrika. Chilongere chwe chwenye. Sana sana chwe chatumia mbwani madaha. Wabira mvere nyumba yake mgosi kamjera madaha. Madaha yekala ivajere mwe rosi. Kakwereka wazana washa na bado imwe derbi. Mgosi akajiha daha dina mtoa vino mwempula. Ko ngabeka toza nchifua chikulu. Ngabeka toza nchifua chikulu. Kwa hiyo usafi huo ni usafi, yani usafi huo ni kumaanisha gauka mtu ambaye muda wote washughulikia nguo zao, wanao nguo zako, hakikisha mpaka mhanda handa mwa madirisha mwang'ala. Mazi yatumie, mazi hayakugula male. Ha? Mazi hayakugula male, tumia mazi huta nguo, sundavia, haka mazi. Wabira mvere mgosi kayake ikazikeza mvere anu hagwa hakuhaka mazi maziba wagombana. Kwa hiyo yatumie ni mazi, yatumie ni kuja kuhakikisha usafi wa nyumba yako mpaka wewe mwenye, mpaka wazana wako, familia yako kwa ujumla i clean, kuhakikisha manyonji yanayochehezi kama bakteria, kipindupindu, sijui nini. Amazi naho unayatumia vihie, kuyatumia vihie yani kuyetira itira mwezi haranti yaweza kukusababisha kukuletera mbu, vile vile wetanga unyonje wa malaria. Hakikisha unahagira uchafu wako usoma, mazi yako unayetira sinuyajere mahali hakolongo ambayo yakungadurike. Huo ni usafi wa kumaanisha. Wabira mtu haranti yake ikala kolongo da mazi yanuha mwana vino akuguluka bahati mbaya kulaga mwa mazi aja. Yagauka hatari kwa wazana wetu na kwetu chwe chwenye. Kwa sababu gani? Hana ugonire weye humanyize mbu na izunguka hedi kolongo ikeza za kuingira maisha ndaro dako ya kuluma. Nsiku mbili watozwa ni manyonje na chihezi hezi. Hausavi na goko unyonje wa malaria ni unyonje hatari hata kuliko unyonje wa HIV. Kwa hiyo ndugu zangu nachigeuke makini sana. And then exactly mbwani, yani chintu cha muhimu zaidi mbwani. Gauka hano ukugona hano wahasafisha sana. Wabira mtu kafunga shandarua dina miezi mitatu miezi minne halanga hodifungigwe. Wakati ungwa kwa wiki ugeuke shandarua je kudisereza mara mbili at least. Wadigonera siku tatu dakika nne kudihuta, ama wadigonera siku mbili dakika tatu kudihuta. Hivyo godi na utandike jero watandika luvi chisinde uhakikishe kudibadilisha muusazi. Wabwira mtu kagonerago mpaka dikala ramani za nchi zose. Ija nkuitangira unyonje hala hija mvula yako ikutoza haja hachu sio kama hambe obwira mtu kwamba vi mimi naha kama ziba, yani mwili uno chuwe na chikumbuke kwamba binadamu chiumbwa na matope. Wewe wagama kwa kuhaka mazi, lakini kwa sababu gani nguo inoiva ile no ya chuta.
Wamaanisha kwa kuwa kuhaka mazi kuvala nguo kubwa na mosa zigodi hadi kuchuta dachuta. Kwa hiyo nachigauke makini sana na vintu kenga hivyo, nivyo vikuathiri afya zetu na afya za wazana wetu. Alafu sana sana wavere wangu wa siku zino mgauka mwikunyuma sana kuhudumia wazana kwa sababu ya Snapchat, TikTok, Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube. Wambwira mwana kachuta mamnyamhu ebize ashuti video ya Snapchat na TikTok. Wazana wenyu dumisha. Unajua mwana anageuka mchafu hakukula male, yageuka afya yake auyana kunyuma. Usafi ni kukuza mwana. Hata kama mwana hakupata 100, lakini muda wose vyo kumhaka mazi, nguo, kumvaa nguo safi, ukumhangaikia, hakusazigira vintu ambavyo vikumletera maudhuru mbalimbali. Yageuka mwana uja ageuka na afya yedi, mwana uja ageuka na health yedi. Wambwira mwana anene hawantu wauza na yuno ajambo gani? Sio 100 ime usafi nao vya wakuza mwana. Mwana wambwira mtu ganda matope na ugambeka umbwa usevino ni mnungu. Kwa hiyo nachigeuke wasafi kwa wazana wetu, sana sana kwanza wazana wetu. Nachiwahangaikia sana wazana wetu. Wavere wa siku hizi nachijisahau sana. Wabwira mtu kajereka hande aho wazana wanasala. Ivo atozane na TikTok keza shabayasha. Shabaibasha haja kugwa asole 100 ija asole ino ya kulanga ibadilishe shaba ino aisunde vedi akeze eze ijereke naho upya. Ije ishere ije ramazi yageuka hande jala zake abadilika, ni hali ya uchafu bado. Kwa hiyo vere wangu nachigeuke makini sana na vintu kenga hivyo, ili mradi kudumisha afya za wazana wetu. Kwa sababu gani? Wazana wetu ni wono utajiri wetu. Waswahili wenye wapenda kugamba kwamba tajiri na mali zake, masikini na wanawe. Kwa hiyo nachigeuke sana cha wahudumia wazana wetu, cha hakikisha usafi wa nyumba zetu, usafi wa wazana wetu uimara zaidi. Sinomogohe kutumia mazi. Kuna wantu waona mazi bawaswera na ahadi kwamba simochimanya ni wadolana kiufupi. Kwa hiyo vere wangu sinoni msokezeni sana kwa siku dajero, na chidumishe sana usafi. Mada yetu yani yaangaliza sana masuala ya usafi kwa nyumba zetu na wazana wetu. Sinegeuke nyumba hivyo wihagire gulo wagamba haikuchuta. Kuna wadudu wa kuitangwa bakteria. Wadudu wao hawakuonekana male. Nao wakusababisha uchafu sana sana sana, wakuleta madhara mpaka kwa wazana wetu. Ubwire mwana ahuma washinda kumanya mbwani kwa sababu ya uchafu wa nyumba yako. Kwa hiyo vere wangu sinoni msokezeni sana, kama vile nimgambireni, hakikishani msubscribe, mlike, mcomment na mshare mwezi fan page zetu. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Bye bye na chibirane mwe chipindi chikwiza.